Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au kitu ambacho kina trend sana huko mitandaoni bwana. Hii ni mada nzito kidogo, mada fulani hivi very sensitive kuhusiana na mambo ambayo hata hapa Bongo pia watu wameanza kuyatolea macho na kuyafanyia kazi, kuyapinga vikali. Hapa ni issue ya mambo ya ushoga hapa Tanzania bwana. Kama unavyofahamu ni kwamba ni kitu ambacho hakiruhusiwi, mambo ya mapenzi ya jinsia moja hapa Bongo hayaruhusiwi kabisa. So hivyo ndivyo hali ilivyo hapa Bongo, na kama unakumbuka vizuri hata bungeni kilinuka kweli kweli. Wabunge walikuwa wanasisitiza kwamba hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya watu ambao wanaendeleza hayo mambo. Lakini pia vile vile kwa upande wa Uganda mambo yamekuwa kidogo tofauti. Kule Uganda bwana, hakuna kulaza damu. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameamua kuweka sheria kali kuhusiana na mambo hayo, itikadi hizo za kishoga, ambapo kuna habari hapa imesambaa, nikaona nikuelezee jinsi mambo yalivyo. Hapa kuna hii issue bwana imetake over sasa hivi hapa Afrika Mashariki, yani watu wamekuwa vita vimezidi kuongezeka dhidi ya mambo hayo kwa upande wa Uganda, Kenya na hata Tanzania. Lakini kwa upande wa Uganda unaambiwa kwamba rais wa Uganda Yoweri Museveni amekataa kutia saini mswada mpya unaoeleza hukumu ya kifo katika baadhi ya kesi dhidi ya ushoga ambazo ameomba mswada huo ufanyiwe marekebisho kwa kuongezewa ukali zaidi kabla ya yeye kutia saini na kuifanya kuwa sheria. Museveni pamoja na mambo mengine amekataa pia sheria irekebishwe. Ametaka pia sheria irekebishwe ili kuwaruhusu watu wanaokataa kwa hiari yao vitendo vya ushoga wapitie hatua za urekebishaji au waweze kupatiwa matibabu ya kuwabadilisha na kuwaweka sawa, licha ya kwamba hatua hizo zimekataliwa na mashirika ya matibabu kuwa hazifai na zinaweza kuleta madhara ya afya au ya akili kwa wanaobadilishwa tabia. Uamuzi huo wa Museveni umetangazwa baada ya mkutano wa wabunge ambao takriban wote wameunga mkono muswada ulioidhinishwa na wabunge wenzio ambao uliopita kwa Museveni amepewa siku 30 za kusaini muswada huo ili iwe sheria na kurejesha bungeni ili ifanyiwe marekebisho kwa kumjumlisha spika wa bunge kwenye uamuzi. Hata hivyo, inaweza kupitishwa kuwa sheria bila kibali cha rais iwapo muswada huo utarudishwa bungeni mara mbili. Muswada huo katika hali yake ya sasa umependekeza adhabu ya kifungo cha maisha jela. Umeona huo mswada ambao wabunge wa Uganda sasa ambao wameupendekeza kuhusiana na mtu yoyote yule ambaye atajulikana waziwazi au atakayekubali kwamba anajihusisha na mambo hayo ya kishoga. Mswada huo bwana umependekeza kwamba adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa kufanya mapenzi ya jinsia moja hadi miaka 14 kwa kosa la ushoga na kifungo cha miaka 20 jela kwa kuajiri, kukuza na kufadhili shughuli za mapenzi ya jinsia moja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko Uganda. Lakini pia vile vile kuna video ambayo imesambazwa na Mange Kimambi ya mama fulani hivi ambaye ni mwalimu huko Kenya, na yeye pia ametia neno kuhusiana na mambo hayo. Yeye ametoa maoni yake juu ya jinsi ya kutokomeza kabisa swala hili, nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba haya mambo ya ushoga hapa Afrika Mashariki hayaendelee. Hebu msikilize huyu bi mkubwa hapa.
Kuunga mkono maandamano yale yalifanyika jana na yale ambayo yanaendelea Kenya kuhusiana na ushoga na usagaji. Lakini mimi mtazamo wangu ni tofauti kama kiongozi, kama mama, na haya naongea kwa niaba ya Bunge la Wanawake Kenya. Sisi kina mama tunasema ushoga ni mbaya, usagaji ni uovu, dini imekataa na ni kweli ni kitendo kichafu na tunapinga kabisa. Lakini mimi ninapinga yale mambo ambayo yanaendelea saa hizi. Mashoga wameanza kukatwa mbele, wameanza kupigwa, wameanza kufanyiwa unyama.
Lakini swali langu kubwa ni kwamba yule kijana kitambo awe shoga, ni nani aliyemuingiza katika ule shoga? Mimi nikiwa nafanya kazi Mkomani, niliwahi kuongea na mashoga na nikataka kujua kwa nini wewe kijana mzuri kama umeingia katika ushoga. Aliniambia alianzishwa na Catholic Father alipokuwa akisoma Catholic School. Mmoja aliniambia alianzishwa kwa madrasa na ustadhi. Mwingine aliniambia aliingia katika ushoga, alianzishwa na mjomba wake. Wakati mamake alipokuwa akienda kazini na mfanyikazi, walikuwa wakiachwa na mjomba wao, na alikuwa akimfanya polepole mpaka mtoto amekuwa shoga. Kwa hivyo sisi tuna deal na watoto wetu, lakini perpetrators tumewaacha. Na tunapowapiga na kuwaumiza na hata kuwaua, mkumbuke yule aliyemfanya awe shoga yuko hai. Kwa hivyo sisi tutaendelea kuwa na mashoga, na wanaofanya watoto wetu kwa mashoga wako nyumbani wamekaa. Na wale wenye makanzu na manguo ya kanisa, wengi wao walio katika maandamano ndio wanaofanya mashoga watoto wetu. Naogopa bila fear or contradiction, kwa sababu watoto wetu wametuelezea ya kwamba ushoga wameanzishwa mashuleni Catholic School. Watoto wetu wanatuambia ya kwamba ushoga umeuanza madrasa, wameanzishwa ndani ya nyumba na watu ambao walitakana wawalinde, wao ndio wamewafanyia unyama. Nimeongea na wasichana ambao ni wasagaji, wananiambia walipokuwa watoto ndani ya nyumba wakiachwa na wafanyikazi, walianza kuwanyonya huko mbele, mfanyikazi anamwambia pia mimi ninyonye. Imekuwa hawezi kusema kwa wazazi, wanaogopa, mpaka watoto wamekuwa wasagaji. Kwa hivyo sisi tunachukia wale watoto, tunawaadhibu wale watoto wetu kwa sababu wamekuwa mashoga na wasagaji, lakini hatujamtafuta mwenye kuanzisha ule uovu kwa wale watoto. Kwa hivyo naambia ushoga na usagaji utaendelea kama serikali hatutafungua macho na kuweka mikakati ya kuangalia hizi vitu tutazistopisha vipi. Kwa hivyo mimi nasema katika bunge la kina mama tunaanza kuwa na seminars za watoto wadogo, tuanze kuwafunza ili waelewe hatari za mtu mbaya, ili wawe na child center ya kuweza kuripoti uovu kama huu unaoanza. Lakini nawaambia ndugu zangu, mnapofanya wale watoto vibaya kwa sababu ni mashoga, let me tell you, you will be answerable to God tomorrow. Mimi napinga ushoga, lakini napinga ule uovu mnaoanza kuwafanyia mashoga. Ili tumbo langu limezaa shoga, limezaa lesbian, limezaa president, limezaa wakili, limezaa jaji, limezaa kila aina ya ghasia. Ni tumbo hili moja. Kwa hivyo mimi naongea kama mama kwa uchungu. Nyinyi mnaonifanyia watoto wangu mashoga, nyinyi mnaonifanyia watoto wangu malesbian, mnastahili hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu na katika mahakama ya Kenya. Asanteni.
Naam, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, kipi kifanyike ili kupunguza au kuondoa kabisa janga hili la mashoga hapa Afrika Mashariki. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.